Umemalizika, mmepata ushindi wa goli 3-0. Ulikuwa ni mchezo namna gani kwenu?
Cha kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo kumalizika salama salimini. Mchezo ulikuwa mzuri wenye ushindani na timu zote zimecheza kwa ushindani yani. Yeah.
Mlikuwa na pressure labda pengine Feisal hayupo, mlikuwa mnawaza labda mngepoteza matokeo sababu mchezo ulioisha ni kama vile yeye alichangia kwenye kuwaokoa.
Ni kweli tulikuwa tuna pressure labda Feisal yupo hayupo, lakini pressure ilikuwa ni ndogo sana kwa sababu wao wameweka nguvu zote kwenye kusajili kuliko mechi ya leo. Sisi tuliweka nguvu nyingi sana kwenye mechi hii. Swala la kusajiliwa Feitoto sijui la kufanya nini tulikuwa tumeliweka kando. Sasa saa hizi ndo tunaanza kufikiria Feitoto tufanyaje.
Kwa hiyo vipi? Watu wanasema no Feisal no problem. Mko tayari kumwachia kwenda Azam FC kwa matokeo haya ya leo ambayo mmeyapata labda pengine bila kuwepo kwa Fei?
Ndio, sio Feisal tu, mchezaji yoyote anataka kuondoka Yanga kaenda timu nyingine fresh tu. Yanga ni kubwa, Yanga ina maskauti wazuri, watakuja wachezaji wengine wazuri zaidi ya Feisal.
Pengine watu wanasema labda ni kama sasa kiburi cha kupata matokeo leo ndio maana mnasema hivyo, mngepoteza mlikuwa mngeanza kutafutana kuwatukana viongozi wenu.
Hapana. Mchezo una matokeo matatu, kuna kutoa draw na kuna kushinda na kuna kufungwa. Game ya leo ilikuwa approach zote tulikuwa tunazipokea. Hata tungefungwa tusingemuongelea Feitoto. Umeelewa? Kwa sababu najua maana mpira ndio hilo.
Neno moja kwa mashabiki wa Yanga ambao labda pengine wamekata tamaa kutokana na kusikia Fei anaondoka, wakawa kama vile wamemwagiwa maji na soko hii.
Kwa mashabiki wa Yanga inabidi tutulie. Unajua uongozi ni nini wanachokifanya, na najua akiondoka Feitoto atakuja mchezaji mzuri zaidi ya Feitoto. Kweli. Amini usiamini. Kwa sababu gani nakwambia maneno hayo?
Bana mzee.
Tulikuwa tuna mpango wa kumjengea sanamu. Sasa ametuvuruga, tumjengee tena.
Mmeahirisha.
Tumeailisha. Alafu iangalie hii jezi blaza mara mbili mbili. Kuna saini ya Feitoto hapa. Ndio ujue Feitoto ni mdogo sana katika Yanga. Umeelewa? Mamemba wote waliocheza, walioipigania timu, walioipigania Yanga, mpaka Yanga leo inakuwepo hapa, mpaka Feitoto anakuja, wako kwenye saini huko. Na ndio mpaka leo tunawaenzi yani.
Bwana tupo na jamaa mzee wa kapu la pointi 3 muhimu. Vipi kwanza, ulikuwa na pressure labda kabla ya game? Bwana we. Vipi tena? Hiyo ni nini sasa?
Askilimu, askilimu ni tamu. Nishamlamba Azam mwanangu.
Wanasema hizi ndo kama zimewaponza wakaamua kumchukua Azam. Hizi dharau zenu za kuwadharau.
Mwanangu wamemchukua nani? Wamemchukua nani?
Wanasema wanaondoka na Fei.
Hii waondoke naye, anayekwenda na aende atuachie wenyewe.
Bwana we.
Hii, umesikia? Yanga ni kubwa kuliko Feisal.
Kwa hiyo nyinyi
Yule mdogo umesikia? Mimi katika maisha yangu kitakachokuja kunitesa, ngoja nikuoneshe. Kitakachokuja kunitesa ikitokea klabu yangu pendwa, chama langu Yanga Africans labda ndio imesambaratishwa hapo sawa, lakini Feisal mimi simpendi mchezaji, naipenda klabu.
ulikuwa ni mchezo namna gani leo ulivyoutazama?
Mzuri sana, na ndio maana sisi tukaja tunajiamini kama kawaida yetu, tunakuja na kapu la point 3 muhimu. Tunajua tu pale tunaenda kuchukua ni kwa unajua sasa kutoa hela mfuko wa shati huu unahamishia huko. Ndio ilikuwa leo. Utatupa utupi, utatupa alamba utupi. Tulikuwa na wiki ya kuazimisha 3-3.
Walikuwa nasimama kama kati.
Bwana we.
Tulikuwa na wiki ya kuazimisha 3-3. Wewe kuona tumeanza na ngapi?
Mlianza na 3 kweli?
Tumefuatia ngapi? Kwa hiyo tuna wiki ya kuazimisha 3-3.
Pengine mchezaji gani ambaye amekukosha sana kwenye mchezo wa leo ukiutazama, ukiangalia?
Wachezaji wote wako vizuri. Mimi simchambui mmoja. Ukimchambua mmoja unampa kichwa. Wote wako vizuri. Bila wote kuwa na combination moja tusingepata matokeo mazuri, lakini kwa sababu wote walikuwa na maelewano ndio maana tumepata matokeo mazuri.
Mayele magoli 14 anajikita kileleni akimzidi anayemfuatia magoli kama 4 hivi ambaye ni Moses Phiri. Vipi? Kiatu msimu huu unakionaje?
Mayele hana mpinzani.
Wananchi mnacho?
Ana mpinzani Mayele.
Mayele hana mpinzani. Umesikia? Level sasa hivi ya pili yeye na Clement Mzize. Phiri apambana na Clement Mzize ndo yani ndo size yake, yani kidogo ndo size yake. Clement Mzize ndo size yake, lakini kusema pambaneni na Mayele hapana. Na ndio maana mpaka sasa hivi tumepiga simu hajajibiwa mpaka sasa hivi.
Bwana shukrani mzee wangu.
Ila sema mmesahau kitu hiki kimoja. Hashimu Ibwe alikuwa pale. Mmeshindwa kumuuliza, alituambia mechi aliyotoka kucheza Mwanza ndio kwa mechi ya mwisho. Ndio ilikuwa mechi ya mwisho kufungwa na kutoa pointi 3. Yaani kila mechi inayofuata anaanza na kwetu kwamba anatoa pointi 3 muhimu. Sasa leo imekuwaje? Mfuateni Hashimu Ibwe muulize imekuwaje?
Bwana sawa, tutamuuliza, tutamsikia majibu yake.
Muulize alafu mtanipigia simu.
Haya poa. Bwana vipi kwanza?
Poa, mambo vipi?
Shwari.
Swali niambie.
Mchanga vipi bwana?
Hapa ndugu yangu hapo unyama mwingi nakwambia, unyama mwingi.
Koti la suti alafu jezi ya Yanga vinapendezesha vipi?
Wewe yani hii umesikia? Hii ndio mtoko wa Christmas. Yani Christmas Day tunavaa hivi yani. Ukivaa hivi ukija kama hivi matokeo mazuri, ukirudi nyumbani, kwanza haturudi nyumbani. Sasa tunaenda kumwagilia moyo.
Umwagilia moyo ndo tunaenda nyumbani.
Pressure kabla ya game ilikuwaje bana? Mnawaza mara Fei yupo, mara huku mna Azam anaambia nenda kuwakaanga. Vipi ilikuwaje nyie?
Pressure kwani kwa kweli sio kwa sababu labda ya Feisal alivyotumbisha. Pressure ilikuja kwamba tunaangalia Azam wana kikosi bora, umeona wana wachezaji ambao imara. Kwa na sisi tulijipanga, umeona kuhakikisha hii game ya leo tunapata pointi 3, na pointi 3 tunashukuru Mungu alhamdulillah tumechukua pointi 3, na hizi pointi 3 zinatuweka sehemu nzuri. Kwa hapa tunafanya hapa sio tunamngojea dada yao, hapa tunamngojea bibi yao.
Bibi yao nani tena?
Bibi yao ambayo anazurura Mwanza. Yule yani ule muda wote ni sisi tukitaka tunajipigia, yani haina formula.
Ukitazama timu yako sasa hivi ilivyocheza, mara mwisho mimi nimezungumza nawe kwenye mechi ya Vipers mlivyocheza ni siku ya wananchi. Ulitoa mapendekezo yako, mengine yalitokea kwenye klabu bingwa mkatolewa kwa yale ambayo uliyasema. Unavyoiona Young Africans, ni wapi matokeo labda muongeze nafasi kidogo muweze kuwa vizuri zaidi?
Mimi kwa kusema kweli niliongea na nashukuru Mungu viongozi wamelifanyia kazi na wachezaji pia naona kabisa wamejifanyia kazi. Ile combination naona combination size ipo. Kwa sababu akitoka huyu sabu ataingia, unaisha anaweza kuna kitu akakifanya. So umesema kuna makosa tu machache. Naamini timu inavyozidi kusonga watajirekebisha. So ila tusibezi na mchezaji ambao labda yeye anataka kwenda timu fulani, tumwache aende. Hii Yanga kubwa, na ndio maana waleta wachezaji wa kimataifa kuja kucheza Yanga. Kwa hiyo mchezaji wewe umecheza ligi ya ndani, hakuna hata msimu mmoja labda ukapata ile kusema labda nimeenda labda Kongo, nimeenda labda Kenya kucheza ligi ya Kenya labda na uzoefu fulani. Kwa hiyo mwache aende, sisi tuna watu, tuna Aziz Ki. Kuna mtu ametoka kule kule kwao, leo amepiga mpira pale. Yaani kwa kupiga mpira mwingi sure boy. Sio umeelewa? Kwa hiyo haina haja ya kueleza sana haya mambo. Ubingwa unazidi kuchukuliwa, maisha yazidi kuendelea, tunazidi kunenepa, tunazidi kuvaa jezi, si umeelewa?
Fiston Mayele magoli 14 anajikita kileleni. Vipi msimu huu mnaondoka na kiatu?
Yule mwanangu yule mwamba. Yaani yule mwamba kweli kweli, ukisikia wachezaji yani miamba, yule mwanaume kweli.
Wanasema isije kama ya msimu uliopita alitangulia alafu baadaye.
Hamna, umesikia? Wale wa upande wa pili kwanza wenyewe, yani wenyewe tu wanaomba Mungu. Unajua wanaomba Mungu kwa nini? Ile pancha moja, wewe jiulize, kwani Mayele hapa anacheza alafu zaidi ya 5. Uone yule refari akampa kadi mchezaji wa upande wa pili, lakini Mayele ananyanyuka, ana struggle, anaendelea kupiga boli. Mwanaume anapambana anaweka mabao, lakini wewe yani makame kakutisha kidogo tu umeenda chini. Mguu yani ilenka ile imesuka kidogo unaanza kuleta lawama. Tena mtandaoni, oh anafanya fitna, wachezaji hawalindwi, sio anafanya hivi. Mpira upo hivyo, mpira una kanuni zake. Sio umeelewa? Kulindwa mchezaji ni timu yenyewe inavyocheza, kwa sababu unavyoenda kucheza na timu pinzani, maana nao pia wanahitajika wapambane wapate matokeo kuipata timu yao. Sasa ukisema eti wale wajilegeze kwa sababu wewe una feel una Mayele, hilo utakuwa kichwani kwako akili hauna.
Neno moja kwa mashabiki wa Young Africans kuelekea mchezo unaofuatia, lakini pia ambao labda pengine wamekata tamaa baada ya kusikia Fei anaondoka kaanza kuwalaumu viongozi wa timu yenu. Unawaambia nini?
Mimi nawaambia tu kwa Feisal mwache aende. Feisal ni mchezaji, yani mimi nakwambia Feisal ni mchezaji wa kawaida sana. Yaani wa kawaida sana. Si umeelewa? Asifikie stage akaanza kuwapa stress viongozi, akaanza kutupa stress mashabiki. Hii Yanga ilikopo ina watu nyuma zaidi ya Feisal. Si umeelewa? Wakapita na Yanga ikaendelea. Si umeelewa? Yeye aondoke, anapoenda kule atapajutia. Si umeelewa? Lakini Yanga itabaki kuwa imara, Yanga itazidi kuboresha. Yani tutaiboresha Yanga yetu.
Mara shukrani kaka.
Shukrani sana.